Haya, nakuona kijumbe. Nilitegemea nitakukuta umevaa dela. Manake unachokifanya huyo ni mama. Mtoto wa kiume mwenye akili zake timamu hawezi kushabikia mambo sio muhusu.
Hivyo mama, ndivyo ilivyoambiwa kwamba ukifika kwa watu usalimie salamu hiyo. Eh? Au nichukue heshima yangu kwa nguvu?
Nisikilize kijana, salamu sio lazima, na wala si salamu yangu mimi nikikupa hawezi kula siku nzima. Umenielewa? Heshima. Kwa heshima gani uliokuwa nayo? Kwa heshima ipi? Kufuatilia mambo ambayo kuhusu. Badala ya kujiangalia wewe ni jinsi gani utatoka katika huo mtego ulioingia, ndio kwanza unazidi kuchochea chochea.
Ni mtego gani ambao mimi nimeuingia? Au unadhani mimi nakuogopa? Eh? Yaani unakuja hapo unaboka boka kama mbwa koko, afu unadhani mimi nakuogopa. Sikiliza nikwambie. Yaani usije ukataka nikapandisha majini ya Kisingira sasa hivi. Kama huna la kuongea.
Hicho ulichokuwa nacho ni kidogo. Tarajia kikubwa zaidi. Sasa basi, hizi ni rasharasha tu. Mvua kamili inakuja. Ndugu yangu, kuna sehemu nimepita, yaani nilichokutana nacho sijategemea kabisa. Si nimeona alama yako bwana, nikajua hapa mshirika mwenzangu kapita.
Unanifurahisha sana. Unataka kusema na wewe umeona?
Hey,
Hongera sana. Naona kwa sasa unazidi kukua. Kama umeweza kuona alama ndogo kama ile, basi endelea kupambana. Hakikisha unafanya kama vile tulivyokubaliana, upate kinachotakiwa kupatikana ili uweze kuona zaidi.
ndugu yangu, hilo ndio lengo langu kubwa. Usiku kwa mchana napambana haswa ili na mimi nipate hicho ninachotaka kukipata.
Hongera sana. Tena inakupasa upambane. Tena upambanie nafasi ambayo unatakiwa kuipata. Hakikisha kama ahadi yetu tulivyoiweka, mtoto wako dili naye vizuri, kisha ukae kwenye nafasi yako nzuri.
Lakini sasa kuna tatizo ndugu yangu, tafadhali sana, huyu mpwa wako ana kajicho fulani hivi, na ndo haswa anayesababisha pia mambo yangu mimi yawe magumu. Kingine ndugu yangu, haya mahusiano ya mpwa wako itakuwa ni kigezo cha sisi tusifanikiwe katika jambo letu. Basi ukiwa mjomba kama mjomba, tafadhali naomba haya mahusiano tuyatenganishe.
Niamini mimi, Hilo nalitambua. Kwa kile kitu ambacho umekiona, nitazidi kutengeneza jambo na litakuwa kubwa. Naamini hawatofanikiwa kwa kitu ambacho wanataka kukifanya. Sijui kama unanielewa. Tukutane wakati mwingine, sehemu nyingine, ili kupanga mikakati yetu vizuri kuweza kufanikisha jambo letu.
Basi sawa.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza. Mie mama kanitaji kidogo, tukadumishe mila na lizoa zogo, na kama mimba mbona bado ndogo,
Kiumbani.
unaleta lawama mama, unaleta
Kiumbani. We Kiumbani.
Nani?
Ni mimi hapa Rozi.
Rozi?
Ndiyo.
Rozi. Vipi, mbona usiku sana? Na leo ndio siku ya kufurahia kwangu mimi. Njoo basi ndani.
Hapana Kiumbani. Nina jambo la muhimu sana. Tafadhali mtoka nje njoo tuongee.
Hasa Rozi, hasa si ndio uingie ndani, ndio kuna usalama zaidi. Eh? Zunguka basi huko na kufungulia mlango.
Kiumbani, hem nisikilize basi. Nina jambo la muhimu sana. Hebu toka basi tuongee, njoo huku mimi nilipo.
Basi sawa, nakuja. Rozi. Vipi? Mbona umenitia huku afu ni usiku, afu kuna baridi kali kama hili? Unataka kuniambia nini?
Samahani sana Kiumbani. Najua nimekusumbua usiku huu na ulikuwa umelala. Utakuwa umekasirika eh? Ila kuna jambo nataka nikushirikishe. Kama unavyojua, mambo ya usiku ni lazima yafanyike usiku na sio mchana.
Rozi, bado sijakuelewa, unanizungusha tu. Una maana gani? Hebu niweke wazi basi niweze kuelewa.
Kuna siku uliwahi kuniuliza matatizo yanayomsibu Abi na mama yake. Sasa leo nahitaji nikwambie kuhusu hilo.
Kwa hiyo hapo unataka kuniambia, hebu niambie basi. Kwa nini kinachoendelea?
Nitakwambia, lakini hii naomba iwe siri yako. Na ninakwambia hivi kwa sababu tu nakupenda.
Mama, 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 kumbe upo hapo. Mama, mbona unalia mamangu? Kuna tatizo? Mbona unijibu?
Abi, unanipenda mamako?
Ndio mama, nakupenda.
Sasa Ni kwa nini unanisababishia matatizo?
Mama, una maana gani kusema hivyo?
Nimeshakwambia mwanangu, Rozi sio rafiki mwema kwako. Rozi hapendi maendeleo ya mimi na wewe. Hapendi tukiona mimi na wewe tunacheka mwanangu. Kwa nini hutaki kuniamini?
Rozi kutugombanisha kivipi mama?
Yaani Rozi pamoja na maneno yote ya ajabu na uongo anayokuambia wewe, lakini kaona toshi, kaona haitoshi.
Mama, acha kulia mamangu. Kwani Rozi amekufanyia nini?
Rozi mimi kunipiga kibao.
Rozi kakupiga? Rozi anathubutu vipi kukupiga wewe kibao ingali anajua wewe ni mamangu?
Binti yangu, Rozi hakutaki wewe mema.
Mama, niachie hili, mimi nitajua nalimalizaje.
Taajabu kuniona eh? Hivi wewe binti unajifanya una kijicho cha kuchungulia mambo ya watu, si ndio? Yaani unajifanya mpekepeke eh? Unachokonoa chokonoa.
Labda nikukumbushe wewe mama, huenda utakuwa umesahau. Nilishawahi kukwambia wewe huwezi kufika wala kupasogelea sehemu ambapo mimi nipo. Alafu kingine, hiyo michezo yako ya kitoto na hao wajinga wenzio mkacheze huko mnapochezaga, ila hapa ni pengine. Ukiendelea kunifuatilia siku nitakuumbua, usiamini.
Ni vizuri, naona umeamua tuanze kushindana, ila tu nataka nikukumbushe, ngoma ya kitoto huwa siku zote haikeshi. Kingine bila kusahau, mtoto afundishwe kutambaa, mtoto atafundishwa kukaa na kutembea.
Kindululu wewe. Yaani unanitishia mimi? Unanitishia mimi? Sasa twende tuone huo mwisho wako itakuwaje. Nitakachokufanya hautaamini. Kiumbani. We Kiumbani. Kiumbani. Vipi? Mbona umelala mchana huu hapa nje? Upo sawa kweli wewe? Maana sijakuzoea ukiwa hivyo.
Rosie, nashukuru sana kwa ujio wako, maana sikutegemea kabisa kama ungekuja hapa. Yaani imekuwa kama bahati. Nahisi kwenye mwili wangu siko sawa kabisa.
Kiumbani, pole sana. Ila nililihisi hili. Na ndio maana leo nikaja hapa kukuangalia. Hebu hilo bega lako nilione. Acha niende nikaongee na mjomba.
Subiri kwanza. Uliniambia utaniambia kuhusu Abi, kila kitu kinachoendelea kuhusu mama yake, na umekuja hapa na shangaa unataka kuondoka ghafla na hujaniambia chochote. Naomba uniambie, Abi ana tatizo gani na mama yake?
Sikiliza nikwambie Kiumbani. Wewe hujui tu. Yaani hujui. Tatizo lako ni kubwa kuliko hata la Abi. Acha niende nikaongee na mjomba.
Tatizo langu ni kubwa, kwa hiyo ina maana naelewa kinachoendelea au?
Mjomba.